Kwamba tunataka nini kufanya. Lengo la grupu namba moja, tukaelezana hapa mambo mengi, kusaidiana na nini kadha wa kadha, lakini imefika mahala sasa tukasema ni vyema tukajua jinsi gani huu mfuko ambao tunaenda kuutengeneza kwa ajili ya wanamuziki tuweke kiasi gani cha kusaidia cha kuutunisha huu mfuko kwa kila mwezi, wiki ama siku. Ndio ajenda ambayo ilikuwa mbele ya wajumbe wenzetu hapa. Wajumbe akapendekeza kwamba tuende tukatoe mchango wetu wa wanachama kila mwezi kwa kiasi cha shilingi 10,000 ambacho mtu atakuwa na uwezo wa kuchangia hata shilingi 2500 2500 kila wiki, akiokota anaweza akatupia huko. Tunatengeneza utaratibu wa jinsi gani ya kuwa unatoa hiyo hela. Kusema utoe yote kwa pamoja inaweza kuwa mtihani kidogo. Ikafika mwisho wa mwezi kama mtu huna labda hiyo 10,000, alafu wenzako anahitaji uchangie pale. Tukasema unapojisikia, Dibaba alitoa wazo zuri kwamba unapoona mimi leo nimeokota 2500, nimeokota 2000, unatupia pale. Ili mradi tu ile tarehe ya mwisho wa mwezi ambayo tutakutana labda kufanya mahesabu ya pamoja kwamba jamani, mwezi huu tumekusanya mapato yetu ni haya, ili kukute wewe tayari unakuwa ushalipa. Kwa hiyo tumewekea hivyo. Lakini kuna faida zake humo ndani tumezielezea, nyinyi mko hampo. Faida zake ambazo tunazitengeneza moja kwa moja ni kwamba John amepata matatizo, amelazwa, amefiwa, amekufa, sawa? Na sisi tuna nguvu ya kufika pale msibani kama wanamuziki. Sio mnafika msibani, wale walikuwa wanafanya kazi na bwana Dimoso mnaogopa hata kutoka mbele kwa sababu mko pecha lolo. Ukifika pale mbele utazungumza nini? Lakini mnatoka pale na bahasha yenu. Jamani, sisi kama umoja wa wanamuziki wa dansi Mwanza tumeona tuje tu support msiba mwenzetu kidogo, tuchukua nacho hiki hapa, italeta picha kidogo kwamba hawa watu wako serious na kila wanachokifanya. Bwana Tengeneza umelazwa hospitali, sio aje Dimoso pekee kuja kukuona kama mshikaji wako, lakini tukija kola kama hivi pale hospitali, hata wewe unapata nafuu kidogo. Kumbe bado wenzangu wananifuata, inahitajika nikapige drums kule. Lazima Mungu nipambanie afya yangu, nisimame nitoke. Na maombi pia yataenda kufanyika, lakini hatuji bure. Mfukoni tunakuwa tuna kidogo wepesi. Bwana huyu jamaa yuko hapa, hebu tumpitishie hii. Jamani, tumchangie shilingi ngapi? Bwana, tukienda kumuona huyu jamaa tuje na 50,000 50 pale, kila tukienda na 50 mkononi tunakuletea pale, na kwa mambo mazuri. Kwa hiyo ajenda iliyokuwepo hapa ni kuchangia pesa mfuko wetu kila mwezi ni kiasi gani.